Majina naitwa Caroline Frank Chundu, nasoma Mabwe Sekondari, kidato cha 4.
Mm.
Tumekuja hapa kutokana kuna msiba wa mwenzetu tunayesoma naye shule, amefariki jana.
Mm. Mm. Mm.
Kifo chake kimetokana na ajali za barabarani.
Mm.
Tunaomba ile barabara ya Mabwe itengenezwe kwa sababu kutokana na ile barabara tunapata ajali nyingi sana.
Mm.
Sio ajali ya kwanza. Hii ni sijui ni ajali ya ngapi. Wito wetu kwa rais, tunaomba rais atutengenezee ile barabara na pia atuletee usafiri kama magari ili tupate urahisi wa kwenda shule, kwa sababu mvua zikinyesha sana tunakuwa na changamoto, nauli zinapanda, bajaji zinagoma kwenda.
Mm.
Tunaomba rais atuboreshee kila kitu.
Mm.
Tumepitia hali hii ya mvua kubwa.
Mm.
Changamoto iliyopatikana ni nauli kupandishwa. Yaani nauli imekuwa changamoto kubwa hadi imefikia 1500 kwa mtu mmoja, na iko kitu ni kitu ambacho kigumu ambacho wazazi wanashindwa kukiafford.
Mm.
Yani mzazi anashindwa kukupa nauli hiyo kwa kiwango hiko ambacho kimepanda kipindi hiki.
Mm. Okay. Kwa hiyo bajaji moja mnakuwa mnafanyaje ili muwahi kufika shule?
Inabidi tupande wengi ili kuweza kukidhi kile kiwango cha dereva anachokitaka.
Mm. Wito wako?
Wito wangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba nilikuwa naomba watusaidie kwenye kuboresha barabara kwa kiwango cha lami ili tuweze kuepukana na changamoto hii. Hiyo ajali za mara kwa mara kama hii iliyotokea ikasababisha kuondokewa na mwenzetu, na nyingine kama kuchelewa shuleni.
Aya, mwambie, aya, maliza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Michael Adam Jacob, mwanafunzi wa kidato cha 4 Mabwe Sekondari.
Mm.
Mimi na mwalimu mwenzangu anaitwa Onesmo.
Mm.
Tulipofika pale tukakuta huyo mwingine tumeambiwa ashafariki, huyo Rama Athmani Mashaka, huyo mwingine form 2 bado anaumwa, na huyo bodaboda washavunjika miguu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo walikuwa pale hospitali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo basi tulipopokea hayo nani, tukaanza kuwasiliana na wazazi.
Mm.
Tunashukuru Mungu, wazazi wao washapata taarifa, kwa tukatafuta hiyo sehemu ya eneo la tukio.
Mm. Mm.
Ndio kama mnavyoona hapa tuna wanafunzi wengi sana wamekuja, wa kike wa kiume.
Mm.
Hawa ni wanafunzi wa kidato cha 4 ambao wamekuja, ambao wanasoma nayo wanamfahamu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kilio changu ni kile kile kama nilivyoongea mwanzo, kilio changu ni kile kile.
Mm.
Kwanza niwapongeze wanafunzi wa Mabwepande katika hizi mvua wamesoma katika mazingira magumu sana, mazingira magumu sana.
Mm. Mm.
Yaani mtu mwingine asingeweza kusoma. Kweli tuko Dar es Salaam, lakini barabara ni mbovu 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 kweli kweli.
Mm. Mm.
Wanafunzi wetu sasa wanatumia bajaji.
Mm. Na bodaboda.
Bajaji na bodaboda.
Mm.
Bajaji na bodaboda ndio usafiri wao mkubwa sana.
Mkubwa.
Kule hakuna magari yanayoenda asubuhi.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama magari hamna yanaenda asubuhi, watu wanapata sana shida.
Mhm.
Na asilimia 70 ya shule ya Mabwepande wanaosoma wanatoka huko chini.
Mm. Ndio.
Asante sana.
Sawa. Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Tumaini Andrew Mchomvu, mwalimu wa nidhamu Mabwepande Sekondari.
Sawa.